Kwa jina naitwa Ahadi Agustino, ni yule yule mfugaji wenu kutokea Shitindi Poultry Farm. Leo tutaendeleza somo letu ambalo lilikuwa linahusu mambo ya ufugaji, na video iliyopita tulijaribu kuelekezana ni vitu gani vya muhimu vya kufanya ili kuingia kwenye ufugaji. Sasa basi, wafugaji wengi huwa hawajui ni aina gani ya kuku aanze nayo au aina gani ya kuku ambayo anaweza akaweza kufanya ama kufuga ili apate faida. Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Je, ni kuku wa mayai ama ni kuku wa nyama? Ni aina gani ya kuku ambao unaweza ukaanza nao ukafanya faida vizuri? Sasa jibu hili unaweza ukalipata katika kuangalia mazingira yale yaliyokuzunguka, kwamba je, nianze na kuku ambao wanataga sana nitapata wateja wa mayai, au nianze kuku ambao ni wa nyama nitapata wateja wa nyama. Watu wengi huwa wanafeligi hapo tu, huwa wanakosea, hajui aanze wapi au hajui afanye nini ili aweze kuingiza kuku bandani. Mtu anajenga banda, anaandaa kila kitu, lakini tatizo linakuwa moja tu, je, afuge kuku gani ili aweze kuingiza faida? Na pia wengine utamsikia kabisa anasema kwamba kuku ni hesabu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu aliingiza kuku bandani au amefuga kuku, aidha ameweka broiler ama ameweka layers au ameweka kuku wa kienyeji, lakini hajaangalia ni watu gani waliomzunguka na ni soko gani ambalo watu wanahitaji ili yeye kuweza kuingiza kipato. Sasa basi, kabla kabisa kabisa ya kuweka kuku bandani, hakikisha unajiuliza maswali mawili. Swali la kwanza, je, nikifuga wa kuku nitapata wateja? Hilo ndio swali la kwanza ambalo unatakiwa ujiulize. Lakini pia swali la pili, unatakiwa uchunguze eneo lililokuzunguka, kama je, wanahitaji mayai zaidi au wanahitaji nyama zaidi. Ukishapata majibu hayo, ndio unaweza ukaamua sasa uweke kuku aina gani. Na mambo hayo unatakiwa uyafanye kabla kabisa kabisa haujaanza kujenga banda, kabla kabisa haujaanza kuwekeza katika ufugaji wa kuku. Na zingatia hilo Mtanzania. Utakapozingatia hayo matatu niliyokuambia, ndipo utakapoweza kujua ama kugundua ni kuku gani ambao unaweza ukawafuga na ukaingiza faida ya kutosha. Kumbuka, mazingira, watu waliokuzunguka ndio watakupa jibu kwamba wewe uanze na kuku aina gani. Basi usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Shitindi Poultry Farm, lakini unaweza kunipata kwenye mtandao wa Instagram kwa jina la Ahadi Agustino kupata vitu zaidi na masomo zaidi. Lakini usisahau pia kusikiliza video itakayofuata ambapo utakuwa umesha subscribe. Sasa video hiyo itaeleza ni namna gani wewe unaweza kufuga kuku gani. Itaeleza kuku aina zote tatu. Ila nitaanza broiler, nitafuatia kuku wa kienyeji, lakini nitamaliza na kuku wa mayai. Karibu sana.